Amebaki na mamlaka gani? Huyo mnayemuita baba atamhukumu nani bila mamlaka? Na yote yamekuwa na Yesu kama si ya Mungu.
Mpe huyu, mpe huyu, mpe huyu. Yohana 5:24.
Yohana 5:24 inasema, amina amina nawaambieni,
5:24. Nani atahukumu? Ndugu yetu ameuliza nani atahukumu, ate Mungu ameachwa na mamlaka gani kama amempea Yesu, na atahukumuje akiwa amempea Yesu mamlaka?
Mamlaka.
Wacha tusikie nani atahukumu, twende.
Inasema, amina amina nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Ehe. Aje. Eh. Eh. Ehe. Eh. Eh. Ehe. Eh. Eh. Hiyo ni Yohana 5, soma 25.
24 inasema, amina amina nawaambieni, saa inakuja nayo saa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai.
Ehe. Eh. Eh. Ehe. Eh. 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 Ehe.
Turudi 23 mwalimu.
Ndio.
23 nzuri.
22, 22 nzuri.
22 nzuri inasema, tena Baba hamhukumu mtu yeyote,
Ndio. Ah. Kumbe kuna baba na baba hamhukumu.
mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote.
Eh. Eh. Nini? Kumbe yule amepewa hukumu ni nani? Kwa sababu amepewa mamlaka na kuna baba na kuna mwana.
Ni Yesu. Yote, Mwana.
Yaani ufalme ni wa Mungu Baba, lakini amempea mwana kutawala mwisho wa vitu vyote.
Kutawala.
Je, Yesu atamrudishia Mungu utawala? Wakorintho wa kwanza 15.
Wakorintho
Wa kwanza 15.
Na kwa hivyo Yesu akihukumu ni kama ni Mungu amehukumu,
Eh. Kwa sababu amepewa hiyo mamlaka na Mungu, sio?
kwa sababu tabia ya Baba na Mwana ni moja.
Eh, kwa sababu baba mwana hufanana na baba yake.
Ndio.
Ndio.
Haya.
Wakorintho wa kwanza 15 27 na 28.
Na kwa hivyo si ati
Mwishowe Yesu atamrudishia Mungu mamlaka yote baada ya kujiletea wote wawe chini ya miguu yake.
Inasema, Wakorintho wa kwanza mstari wa ngapi?
Inasemaje? 15 27 na 28.
Inasema, kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake.
Inasemaje? Eh. Eh. Hebu anza 26.
Inasema, adui wa mwisho,
Inasemaje? Adui wa mwisho. Sasa hapa tunaongelea habari ya mwisho. Adui wa mwisho Eh.
adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti.
Ni mauti, ataangamizwa. Twende sasa 27.
27.
Eh.
Kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake.
Eh. Kumbe Mungu alivitisha vitu vyote chini ya miguu ya Yesu. Twende.
Lakini atakaposema vyote vimetiishwa, vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye alimtiisha vitu vyote, yeye
Eh. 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 Aliyemtiishia vitu vyote, ambaye ni Mungu, si alimtiishia vitu vyote Yesu?
aliyemtiishia vitu vyote Ndiyo, hayumo.
Ehe. Kumbe Yesu atawali Mungu ambaye alimtishia vitu vyote.
Vitu vyote.
Twende. Lakini Eh.
Mstari 28. Basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake,
Basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini ya Yesu mwana wa Mungu, atedipo nane, atedipo nane, ata Eh.
ndipo mwana mwenyewe, mwana mwenyewe, mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake yeye naye atatiishwa chini yake yeye aliyetiishia vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika yote.
Eh. Ili Eh. Eh. Ehe. Eh. Eh. Kwa hivyo huyo Mungu ambaye alimtiishia vitu vyote Yesu, Yesu atamrudishia mamlaka ya ambayo alimpea.
Yake Alimpea
Na ndio Biblia Yesu anasema nimepewa mamlaka mbinguni na dunia, na tumeona amepewa mamlaka na kuhukumu na Kwa hivyo kuna baba na mwana Mpe.
na duniani, na Baba. Mwana.
Haya, mimi bado sijaelewa na ninataka kuelewa vizuri,
Umeelewa? Hebu soma Wakorintho hapo, naona hapo uko na Biblia.
kwa sababu
Soma Wakorintho wa kwanza hiyo 15 27 na 28 utusaidie kuelewa.
Wakorintho wa kwanza
15 27 na 28
Ĩrĩa Bible ĩtakĩhokora wĩhonoku ĩgĩteaga andũ.
utusaidie kuelewa hapo.
Wakorintho wa kwanza
15 27 na 28.
Ũrĩa mĩthomo ũnjĩre kana nĩ.
15:27.
Ehe. Ama uanze 26.
Okay, ni sawa. The last enemy that shall be destroyed is death.
Ehe.
For he hath put all things under his feet.
Ehe.
But when he says all things are put under him, it is manifest that he is excepted which did put all things under him.
Na nani huyu him? Ehe.
And when all things shall be subdued unto him, then shall the Son also himself be subject unto him that put all things under him, that God may be all in all.
Eh. Huyu sani ni nani? Eh. Eh, that. Asante, tusaidie kuelewa hapo.
Haya, mimi naelewa hivi.
Ehe.
Wakati tunasema mwana, tunasema baba, mwana, baba, nafikiria tunasema tu kitu kimoja. Ndio maana nikakwambia huwezi ukatenganisha nafsi yako na wewe binafsi.
Nikuulize swali. Eh.
Wakati unajaribu kuweka Yesu kando na Mungu kando na sijui nini hapo katikati, mi naona tu ukichanganya tu kitu kimoja, kwa sababu siwezi nikakutenganisha wewe na wewe,
Nikuulize. Mimi kwani ni wawili?
si ndio? Siko tu, siko dhahiri tu.
Aje.
Tunasema hivi, kuna wewe uliye mwili ambaye peleka kwa mochari, tunasema mwili wa fulani tumeupeleka, huyo fulani ndiye nani huyo mwenye tumepeleka, na huyu tunapeleka kaburini, kwani ndiye nani huyu?
Mungu ako na ehe, hiyo si Biblia, hiyo ni ukienda kwa mochari, si ndio?
Hiyo ndio nasema
Biblia inasema nikikufa roho ile ilikuwa imetoka ndani ya Mungu inamrudi, si ndio Biblia inasema?
Ukisoma katika Genesis 1 utakuta ya kwamba Mungu anamuumba Adamu kwa mfano wake, na tumesema Mungu ni roho.
Ehe. Eh. Ehe. Ndio. Eh.
Kwa hivyo Mungu alimuumba Adamu aliye roho.
Ehe. Eh.
Katika Genesis 2 unakuta sasa ametengeneza mwingine kutoka kwa mavumbi, akamchukua yule wa Genesis 1 akamweka kwa mavumbi.
Eh.
Huyu wa mavumbi
Mungu ako na mwili. Mungu ako na mwili.
Si ndio nasema kama angekuwa na mwili, mwili wake si ni huo Yesu Kristo?
Hana mwili mwingine wake mwenyewe. Mpe huyu, mpe huyu nikuonyeshe kichwa.
Hana mwili ingine. Huo mwili wa Yesu Kristo ndio mwili wa Mungu.
Haya, turudi Agano la Kale 7:9 Danieli, nikuonyeshe kichwa na nywele.
7:9 Danieli 7:9 ya kwamba Mungu ako na mwili.
Mpaka anaketi. Soma.
7:9 Danieli inasema nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku
Inasema ehe, vika na huyu ambaye ni Mungu
mzee wa siku mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake na
alikuwa na mavazi ehe, ndio ati ako na kichwa na nywele. Wewe uko na kichwa na nywele kwa sababu Mungu alikuumba kwa mfano wa twende.
nywele wake na kama sufu safi.
Ehe,
Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto
kiti chake cha enzi ambako alikuwa anakalia kilikuwa miali ya fikisha pale mstari wa 13 Yesu.
moto. Inasema nikaona katika jozi za usiku, na tazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu, ndiyo
Ehe, ehe, nani? Si hapa ni mbinguni. Kwa hivyo kuna Mungu ameketi juu ya ako na nywele na ako na kichwa, ako kama mwanadamu kwa sababu alituumba kwa mfano wa haya.
kiti cha enzi, mwanadamu wake.
Alafu mwingine ambaye ni mwana wa Adam. Ehe,
Nikaona katika jozi za usiku, na tazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye wawili.
twende. Ehe, na mawingu kumbe akamkaribia huyo. Ehe, kwa hivyo wakakuwa wangapi? Mungu na mwana wa Adam. Mwana wa Adam si ni Yesu?
Ndio
Mathayo 13 16 13. Mwana wa Adam ni nani?
Mathayo 10 na
16 13. Mungu ako na mwili jinsi ambavyo tuko na mwili, lakini mwili wake ni wa kiroho, na ndio tutapewa sisi tubadilishiwe mwili tufanane sasa na huyo Mungu ambaye ako na mwili wa kiroho, lakini si kumaanisha hatuna mfano wa Mungu. Tuko na mfano na maumbile ya nani?
ya Mungu.
Lakini huu mwili wenye umevaa, huu ni mwili wa kiroho kweli?
Ehe. Nitapewa mwingine.
Basi hiyo ndio nasema sasa, mwili wa Mungu, mwili wa kiroho, nani ataona hapa aliye na macho?
Si ndio tutaona tukienda mbinguni. Mpe huyu.
Ndio nasema hivi, kama Mungu ni roho, ako na mwili wa kiroho.
Ehe.
Mwili wa kiroho hakuna mwanadamu mwenye nyama ambaye ataweza kuona, na hiyo mwili inaitwa theofania.
Ndio. Ehe. Yeah.
Ni kweli?
Hakuna maandiko inasema hiyo.
Haya, sawa.
Tusaidie kama uko na andiko.
Haya, Mathayo
Kusema Biblia. Aya, tulikuwa tunaenda Mathayo. Tumesoma 7:16 13.
16:13.
Nani mwana wa Adam?
Inasema 16, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu nena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Ehe. Alafu nini? Kumbe Yesu ndiye mwana wa nani?
Wa Adamu,
Na huyo mwana wa Adam ndiye alikaribishwa kwa Mungu, sioni mbinguni.
kwa Mungu. Ndio.
22 mstari wa kwanza Ufunuo, viti ni mbili mbinguni. Ama soma 3:21.
Wacha tusome 23
3:21 Ufunuo.
ya 3:21 Ufunuo. Alisema kiti ni moja,
Tuone viti ni ngapi mbinguni.
yeye ashindanaye
Juu kama huyo Yesu ndiye bado huyo Mungu, viti zingekuwa ngapi?
moja
Lakini tukipata ya kwamba viti ni mbili, kuna Mungu na mwana ambaye ni mwana wa Adam ama mwana kondoo.
wa mwanawe.
Twende.
Inasema yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami
Inasemaje? Sisi tukishinda, Yesu anasema atatupa kuketi pamoja naye.
katika kiti changu,
Kwa hivyo kuna kiti cha Yesu.
kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi, cha enzi, cha enzi,
Ehe. Name. Kumbe kuna kiti cha Mungu cha yeye na kuna kiti cha Yesu cha yeye. Sisi tukishinda tutakaa katika kiti cha Yesu cha yeye, kama vile Yesu alishinda akakaa katika kiti cha Mungu cha yeye.
cha enzi,
Kwa hivyo viti ni ngapi?
cha enzi. Vile
Aya, mpe
Mimi nafikiria hapo ni kuelewa kwetu kuko na shida.
kulingana na wewe.
Tunatenganisha hicho kiti cha enzi kwa sababu huyu Yesu mimi namjua ndiye Mungu. Na kiti cha enzi haisemi viti vya enzi. Kwa Kwa sababu basi kama ni zaidi ya moja zingeitwa viti vya enzi, lakini kinaitwa kiti cha enzi. Kwa hivyo ni kimoja.
Akasema chake na cha.
Haya.
Anasema kiti chake cha enzi.
Haya, rudia, mpe alafu utusaidie.
Acha turudie.
Ukisoma kiti ninamuuliza swali.
3 Rahisi tu.
21. Yeye ashindaye kabisa.
Itakuwa vizuri. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi.
Katika cha mpe huyo ambaye tutaketi katika.
Haya, mimi nauliza hivi, hii enzi, hizi enzi kwani ni ngapi?
Nakuuliza mimi. Mimi nataka nikuulize.
Kwani kuna enzi ngapi?
Nataka mimi nikuulize, enzi ni moja.
Haya, kama enzi ni moja inamaanisha ni kama vile tuko katika nchi ya Kenya. Tuko na president mmoja. Huyo mwingine anaitwa vice president. Lakini hawezi akaitwa president mpaka president aondoke. Kwa hivyo kama kiti cha enzi ni kimoja, inamaanisha aliyeketi pale ni mmoja.
Si kiti cha enzi kimoja. Hebu sikia.
Inasema 3:10 na 21 inasema yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami kiti changu cha enzi, na kama vile nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi.
3:21. Katika Kumbe kuna kiti cha Yesu, si ndio? Haya, cha pili. Kumbe kuna kiti cha Mungu cha alafu naye Yesu si alipewa mamlaka, naye ako na kiti cha nini? Lakini ndugu yangu anasema bado hicho kiti cha Baba ndio kiti cha nani? Atusaidie, tusaidie hivi, tusaidie hivi,
Sasa mimi nakwambia, naona ukichanganya huyu baba na mwana, naona ukichanganya.
tusaidie hivi ya kwamba huyo ambaye anaitwa Yesu, huyo ndiye bado Mungu ambaye ni Baba ambaye ni mmoja. Tusaidie andiko.
Haya, mimi wacha nisaidie na andiko Revelation 4:1 4:2.
Haya, soma 4:2. Haya, soma.
Ufunuo 4:2 inasema, na mara nalikuwa katika Roho, na tazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na moja ameketi juu ya kile kiti.
Inasema nini? Nani?
Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi, ukionekana mithili ya zumaridi.
Twende.
Na viti 24 vilizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi wamevikwa mavazi meupe.
Mpe. Haya, huyo ambaye ameketi kwa hicho kiti ni nani?
Mi naamini ya kwamba ni Mungu kulingana na description yenye imepewa na maandiko hapa, inatoa description ya Yesu Kristo.
Uko wapi inasema ni description ya Yesu?
Haya, nani anaitwa Lord? It is Jesus Christ. He's called our Lord Jesus Christ, isn't it?
Hata Mungu Hata Mungu anaitwa Lord bado.
11, capital L.
Hiyo
Capital L ni mmoja.
Si ndio hiyo capital L?
Yeah, that capital L, it does not refer to two. It is one. Anywhere mi naona capital L, na mjua huyo ni Mungu. Na si Mungu mdogo kuliko mwingine.
Sasa mpe. Mpe huyu.
Ni Mungu mmoja. Haya, wacha nisome 11. Thou art worthy, O Lord, to receive glory and honor and power. For thou hast created all things, and for thy pleasure they are and were created. Kwani si tunasikia ni by Jesus Christ mambo haya yote.